Asante sana Mheshimiwa Aeshi Hilaly.
Mheshimiwa Spika, ambalo linahusiana na ajira, ambayo hii ni kwa nchi nzima. Mimi ushauri wangu, yako maeneo matatu ambayo vijana wetu pale yani wanaweza wakaajiriwa na wakapata ajira kubwa. Moja ni eneo la kilimo, lakini la pili ni eneo la mifugo. Lakini ukienda kwenye kilimo, ukaenda kwenye mifugo pamoja na uvuvi, vijana wengi sana wanaweza wakapata ajira. Sasa mimi nichukue tu mfano kwa mkoa mmoja tu wa Mara, na kama litaonekana linafaa tunaweza tukalifanya kwa nchi nzima. Ninapozungumzia haya maeneo matatu leo kwa Mara nani, ukiangalia tumesoma pale kwenye hotuba ya Waziri Mkuu, kila mwaka Mheshimiwa Spika, zaidi ya watoto milioni 2 wanaenda darasa la kwanza. Tafasiri yake ni kwamba hao ndio watakaomaliza darasa la saba, baadhi yao ndio wataenda mpaka chuo kikuu, lakini wote hao maana yake ni kwamba hao milioni 2 mwisho wa yote ni kwamba wanategemea ajira. Sasa ajira zilizopo kwa sababu hazitoshi, huku kwenye kilimo, mifugo pamoja na uvuvi tunaweza kuakomodate wengi sana kwa utaratibu ufuatao. Na mimi nichukulie tu kwa mfano wa mkoa wa Mara. Pale Mara tunayo maeneo, mfano tunalo eneo pale, eneo la Bugwema ambalo ni eneo zuri sana kwa kilimo cha umwagiliaji. Pale tu ziko zaidi ya ekari 10,000. Ukienda kule Bunda kuna eneo linaitwa kule Nyatwali, ziko zaidi ya eka 3,000. Lakini hata unapozungumzia habari ya mifugo, ukigusa kule Rorya kule kwa maana ya Utegi, liko shamba kubwa zaidi ya heka 20,000 kwa ajili ya mifugo. Ukienda kule nani Butiama kuna eneo linaitwa Buhemba Holding Ground, kuna zaidi ya hekari 10,000 mpaka 20,000 kwa ajili ya mifugo. Sasa nini kifanyike? Ushauri wangu ni kwamba tulishaanza utaratibu mzuri wa JKT. Tuchukue kila mwaka mfano kwa pale Mara tu vijana wasiopungua 5,000 tukawapeleka JKT wafundishwe kwanza ukakamavu, lakini na ile discipline ya maisha. Wakitoka hapo tunawapeleka kama miaka isiyopungua 2 wafanye nani, ambapo kazi kubwa chini ya uangalizi wa JKT watajifunza kilimo, watajifunza habari ya mifugo, habari ya unenepeshaji wa mifugo, watajifunza hata uvuvi wa kisasa. Matokeo yake ni kwamba wale vijana wakikaa pale miaka 2 chini ya JKT kwenye wakipata hayo mafunzo, siku wakiondoka hapo, ninaamini serikali itakuwa na mtaji wa kuwapa, kwa sababu wao wenyewe wameutengeneza, wao wenyewe wamejifunza. Na kutokea hapo, mimi naamini kwamba sasa kijana ataondoka si chini ya milioni 10 na ataenda kuanza maisha. Kwa hiyo kwa utaratibu huo, Mheshimiwa Spika, ukipeleka watoto 5,000 tafasiri yake ni kwamba yani ukawapa hiyo mitaji ambayo wameitengeneza wao wenyewe, matokeo yake ni kwamba si chini ya watoto 3,000 wataendelea na maisha yao vizuri. Wako wachache ambao maisha yatawashinda, lakini kwa sababu wamelelewa kwenye yale mafunzo ya JKT, maana yake wanajua muda, watajifunza ujasiriamali, watajifunza mambo mengi sana. Na hayo maeneo nayo yazungumza hayako mkoa wa Mara peke yake, yako kila mkoa. Maana bahati nzuri mimi katika mihangaiko yangu nimeweza kutembea katika mikoa mingi. Kila mikoa inayo maeneo mengi ambayo yanaweza kuwasaidia.
Asante sana Mheshimiwa Vedasto.
Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi, naunga mkono hoja.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa.